Salum Fei Toto naye pia alikuwa mchezaji bora katika mchezo huo. Huyu hapa akizungumza.
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata tunzo hii. Nashukuru sana wachezaji wenzangu kwa ushirikiano wao na pia kwa sapoti yao kubwa. Bila wao nisingepata hii tunzo. Kwa hiyo nashukuru sana. Vamos!
Na akionyesha kiwango bora kabisa ambacho kwa kweli pengine aliyetazama mchezo ule nadhani kila mtu alipata burudani halisi ya soka. Unajua kuna mechi ambazo pengine ndio.
Bora nisaidie jambo moja nakuomba, lakini hebu muulize Fei Toto, kwa nini haji Simba?
Twende tu. We shida yako Fei Toto aje?
Simba
Wewe unamtaka Fei Toto adondokee?
Hata leo sasa hivi aje Simba.
Kwa nini Simba wao hawaonyeshi nia ya kumhitaji Fei Toto? Maana sasa hivi kuna
Mimi najua
maneno yapo ambayo tena inaonekana kama pengine yanasemwa Fei Toto tena Yanga wanamuhitaji.
Ndio.
Lakini mbona Simba wenyewe hawaonyeshi kumhitaji Fei Toto?
Sikiliza nikwambie. Anyway, haya mambo mengine si ya kusema kwa sababu sisi ni viongozi, tumeshakuwa viongozi.
Ndio.
Klabu ya kwanza kufanya mazungumzo na Feisal Salum Fei Toto ni Simba Sports Club.
Ndio. Ala.
Sasa mazingira yale ya siku ile, yani ameachana na viongozi wa Simba usiku ule ule, kumbe kuna gari ya Yanga, gari dogo linamsubiri pale pale maeneo ambapo Simba walikuwa wanafanya mazungumzo na Fei Toto.
Ndio. Unajua Kaduguda hapa akazungumza kitu, Peter, Yasiri pengine mtanisaidia. Hivi kwenye hizi Media Day Azam tayari?
Bado.
Azam bado.
Basi tutegee hiyo siku Peter. Tutegee hiyo siku ya Azam Media Day.
Ishafanyika.
Azam sijaona bwana.
Azam. Azam mbona?
Media Day kama ya Azam itakuwa bado kama
No, so itakuwa Media Day ya Azam tayari.
Tayari.
Ilikuwa lini?
Yes, juzi tu hapa. Na katika hizo sekeseke zote za Feisal kurejea Yanga, si ndio?
Ndio ilitokea Media Day ya Azam.
Ni baada ya Feisal kufanya mahojiano akisema kwamba yeye hana shida na Engineer Hersi Said,
Yeah.
Ala, sahihi.
wanawasiliana, wanaongea, na akamwambia mwandishi wa habari kwamba kama unabisha nikuonyeshe meseji zangu nazochati naye Engineer Hersi Said.
Sahihi. Hiyo ndio raha ya Media Day.
Kwa hiyo akasema kabisa kwamba yeye kurudi Yanga sio shida kwa sababu Yanga hana tatizo nao, kwa anaweza kurudi.
So, ndio.
Kwa hiyo kwenye swala la Feisal linakuja sehemu moja tu, kwa sababu inatajwa kwenye mkataba wa Feisal kuna kipengele cha Yanga kwamba wana uwezo wa kumsajili kwenye mkataba wa Feisal.
Ndio. Ndio.
Yanga wana uwezo wa kumsajili.
Yanga wana uwezo wa kumtaka tena kwa kumsajili.
Yes, kwenye kipengele cha mkataba.
Na wao wapewe priority, ina maana wao mwanzo, sio?
Umenielewa?
Yeah.
Na inatajwa kwa wakati huu ikishapungua miaka kwenye mkataba wa Feisal, kuna miaka ikipungua maana yake thamani yake inapungua kwenye kuvunja mkataba.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa hivi ukimfuata Feisal kuvunja mkataba lazima uwe na bilioni
Ah.
Ala.
sasa hivi. Lakini ikifika mwezi wa mwakani Januari, dirisha dogo, maana ili uvunje mkataba wa Feisal maana una milioni 600.
Ndio.
Umenielewa?
Mm.
Kitu ambacho watu wanaona kwamba wanaweza kuattempt kuvunja mkataba. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho kinafanyika kwa upande wa viongozi na mashabiki, mafans wanaamini kabisa kwamba kwa sababu ya hivi vitu viwili, kwa mkataba wa kuvunjwa kwa milioni 600 na Yanga kuwa na attempt ya kuweza kumpata kutokana na mahitaji ya kimkataba, ndio maana watu wana compare kwamba wanaweza kumpata.
Okay. Mm.
Umenielewa?
Mm.
Lakini taarifa ambazo zinaeleza ni kwamba Azam FC hawataki kumwachia Feisal.
Na sio kirahisi yeah.
Kwa hiyo wanachotaka kufanya ni kumuongeza kandarasi nyingine ya kuendelea kutumikia kikosi cha wapi? Cha Azam. Lakini pia Feisal naye anasema ili asaini basi apate mshahara wa milioni 70 kwa mwezi.
Mimi rai yangu nachotaka tufike mahala Simba,
Karibu na nani?
Ndio.
Yanga, Azam, bilioni iwe hela ndogo.
Ndio. Ndio.
Maanake Mtanzania anasema bilioni, yani bilioni ni hela ndogo kwa Simba na Yanga.
Iwe hela ya chai. Unajua Kaduguda, hizi timu zina mtaji wa rasilimali watu.
Yes, exactly.
Sasa kuna baadhi hata tukija kwenye nyakati za maisha ya kisiasa unakuta wapo viongozi wetu au watu maarufu walishaita bilioni vijisenti na ni mtu huyu.
Yeah. Ndio. Yes. Mmoja.
Sasa je, Simba na Yanga kwa nini bilioni kwa ishindwe kuwa vijisenti?
Na it's very true, ni haki kabisa, kwa sababu kwa umri ambao Yanga na Simba zimekuwepo, na ukiangalia kila siku natoa mifano.
Ndio. Muda hatutoi.
Hoja yangu ni kauli yako kwamba anataka bilioni. Ulivyoitaja ile bilioni kana kwamba ni hela nyingi.
Ndio. Nyingi ndo Kaduguda anasimama anasema Ifike wakati kwa Simba na Yanga bilioni iwe ni vijisenti.
Ndio nikaja nikasema kwa Simba na Yanga na Azam ifike mahala bilioni ni hela
Ya chai ya breakfast.
Simba na Yanga unaongea bilioni inakuwa ni hela kubwa.
Sasa hapo nadhani Kaduguda hapo wamekuelewa.
Milioni 600.
Sasa ngoja nikwambie.
Hapo wamekuelewa.
Ngoja nikwambie. Unajua Makoa, mimi simpingi KADUGUDA.
Nakuelewa.
Nazielewa sana hoja zake. Na ni ukweli usiopingika kwamba hivi timu za Simba na Yanga ukitoa wale wawekezaji walioko pale
Ndio.
Ndio.
zinabaki kama zilivyo.
Kama zilivyo.
Ni kama vile umezivua nguo.
Kabisa.
Umeona?
Ndio.
Zinabaki utupu.
Utupu.
Umenielewa? Sasa basi wanafanyaje ili waweze kuwa hii bilioni ni pesa ndogo,
Kwao ni pesa ndogo. Pesa madafu.
Ipo, yani ni swala dogo hilo
ambalo ni lipi?
Haya sasa.
Tutamaliza kipindi hapa sasa.
Sasa hapo kwa ufupi, kwa sababu wewe ni mtu mzima KADUGUDA,
Kwa sababu gani? Makoa?
Ni hivi, ngoja kwambie.
ngoja, kwa sababu KADUGUDA ni mtu mzima ana hekima, basi hapo wewe mjibu kwa ufupi.
Kwa ufupi sana.
Hapo tuje kwenye Azam na KMC.
Kwa ufupi sana. Kwa ufupi sana.
Hapa ndo tulipo.
Mimi sasa, moja ya maeneo ambayo Simba na Yanga wanakosea
Ndio. Ndio.
ni hili hapa.
Ndio.
Katiba ya Simba Sports Club. Nisikilize vizuri.
Katiba yao sasa Simba Sports.
Katiba na katiba ya Yanga hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Ukizichukua utasema mwanachama wa Simba mwenye kadi, yani mwanachama halali,
Mwenye kadi, mwanachama aliye hai.
ana haki ya kuchaguliwa na kuchagua.
Na kuchagua.
Umenielewa? Uwashike vizuri hapo. Mwanachama hai ana kadi ya Simba.
Aliye hai. Ndio.
Sasa hakuna kipengele kinachoonesha pengine huyu mwanachama tangu azaliwe kazi yake imekuwa ni kuuza samaki sokoni, kazi yake ni kufyatua matofali, kazi yake ni fundi ujenzi.
Ndio. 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 Ndio.
Hajawahi kusimamia mpira au kuongoza mpira kwenye kiwango cha kata, cha wilaya, cha mkoa wala taifa.
Ndio. Ndio.
Hajawahi.
Hajawahi.
Lakini kadi ya Simba si anayo?
Anayo.
Sasa anakuwa mwenyekiti anaenda kuisaidia Simba kitu gani? Technical wise. Hana kitu cha kwenda kusaidia.
Okay.
Lakini sanayo kadi na katiba inamruhusu.
Anayo kadi.
That's where we are going wrong.
Kwa shida ni katiba.
Sasa nimekuwa eneo mojawapo.
Wapo ushamuelewa.
Sasa nakueleza sasa, unataka nikueleze. Eneo mojawapo ni hilo.
Kisha yaani wewe muelewe.
Huwezi, kwa mfano Europe, yani bara la Ulaya na mabara mengine.
Ndio. Ndio.
Wewe umetoka tu huko mradi una kadi ya Arsenal ukawa kiongozi. Haiwezekani.
Haiwezekani. Vipo vigezo.
Haiwezekani. Tunataka sifa zinazoendana wewe kwenda kuwa.
Sifa za wewe.